Sasa hivi maana mimi nimekaa sasa, mimi ningekuwa nasema nikiwa na mamangu najisikia niko sawa. Sasa niko Nairobi, yeye ako ushago. Praise God. Usalama wa mwanadamu uko kwa Yesu. Fuatilia, fuatilia kwa Yesu. Achana na mambo ambayo haikupeleki vizuri. Achana na mambo ambayo haimpi huyu Mungu utukufu. Fuatilia kwa Yesu, fuatilia kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Mungu, hata kama huu mwili wangu umenilemea, maana wakati mwingine nikijisikia nikitaka kuomba nasikia mwili ni mzito, siwezi amuka. Peleka mwili wako kwa kikanyagio. Haleluya. Umwambie Mungu, finyanga huu mwili wangu, nifinyange Jehova, nifinyange, nijitoe kweli, ndiposa nikufuatilie. Ah, praise God. Haleluya. Paulo akasema mimi huwa napeleka huu mwili wangu katika makanyagio. Ili ninapohubiri na nikiwahubiria wengine, na mimi nisiache, na mimi nisifike hiyo siku ya kiyama nikose kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwili lazima uvinyangwe vinyangwe, uvinyangwe vinyangwe, ndiposa usiku uweze kuamka na kusema Jehova niko hapa. Haleluya! Ndiposa uweze kujisikia uko mwepesi, unaweza ingia masafa, unaweza piga magoti, unaweza inua mikono. Haleluya, praise God. Lazima ufuatilie. Leo umekuja, haijatendeka. Kesho kuja, usikufe moyo, usikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wale walitutangulia na tunasoma katika stori zao kana kwamba walitendewa, maana walifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wao na Mungu ulikuwa uhusiano mzuri, kila wakati walifuatilia kwa Mungu, walikaa kama makondoo, kila wakati wako kwa Mungu, wako kwa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa Paulo na Sila walipowekwa katika gereza, Biblia inasema na usiku wa manane walipokuwa wakiomba na kumsifu Mungu, tetemeko kuu ikatokezea. Haleluya! Hao watu wangekuwa wakuwa wamefuatilia kwa Mungu, Mungu angetumana kwa ile gereza, hawangekombolewa. Mungu amekataa kutumana kwa ile gereza shetani amekuweka kwa sababu haufuatilii. Haleluya! Kuanzia leo fuatilia, fuatilia, Mungu atumane kwa ile gereza ya magonjwa. Fuatilia, fuatilia ile shida uko nao, Mungu atumane. Haleluya, praise God. Mimi nikakaa nikaona tunakaa kwa shida kwa sababu hatufuatilii. Tukifuatilia kwa Mungu, maana ukifuatilia kila siku utakuwa una learn something new. Praise God. Hata yule mwanafunzi huwa anafanya revision kila wakati, kila wakati, kila siku huwa anashika kitu hata kama ni kimoja. Na wakati wa mtihani utakapokuja, huyo mwanafunzi hautamfananisha na ngumaro ingine pale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo na sisi wa Kristo wenye tunafuatilia, kuna wale tumejinyima, tukasema hakika hatutaingia kwa hii nyumba siku ya Jumanne na Alhamisi peke yake. Jumatatu tuko hapo hatutoki, Jumanne tuko hatutoki, Jumatano hatutoki, Alhamisi hatutoki, Friday hatutoki, Saturday tuko na Jumapili tuko. Huwezi kufananisha na yule akitoka leo ni mpaka Sunday. Nataka nikwambie, ukifuatilia, ukifuatilia utamuona Jehova, utamuona Jehova. Fuatilia kwa huyo Mungu uone Jehova katika njia zako. Praise God. Fuatilia. Mkristo wa Jumapili tu Jumapili anakosanga vitu nyingi sana, maana hii madhabahu inanena kila siku. Hii madhabahu kuna neno yako kwa hii madhabahu kila siku. Kila siku neno la Mungu huwa ni upya, neno ni upya, neno la Mungu kila siku linakuja na revelation yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa nikisoma hapo, na kila mtu atakaye kunifuata na Jikane mwenyewe, autwike msalaba wake, anifuate. Lakini sijawahi pata ufunuo kama huu. Miaka yangu yote 20 na kitu yenye nimesoma Biblia, sijawahi pata kama hii nimepata. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha neno la Mungu kila siku linakuja kivingine, sio vile ulikuwa ulipata jana. Jana uliipata vingine, leo utapata vingine. Jana ilikuambia nyoosha hapa, kata mdomo. Kesho itakwambia kata miguu. Haleluya, praise God, praise God. Leo itakwambia uko kidomodomo, lazima hii kidomodomo yako ikate. Ukiwa kidomodomo hivi, hakuna siku utahubiri, maana utahubiri ungali. Bwana Yesu asifiwe. Sitatumia kinywa chako kama wewe ni kidomodomo. Haleluya. Kesho upate ikwambie hii miguu yako wewe unashinda kutembea tembea sana. Umeingia kwa huyu jirani, umeingia kwa huyu jirani, hauna wakati wa ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu yeye masaa yake tu hayuko kazi, ni kwa jirani. Jumanne anajua kuna ibada, anatembelea jirani saa 10. Naye huyo jirani atakutembelea Thursday saa 10 na hutamtoa kwa nyumba. Sio ulienda kwake bila notice, kwako atakuja bila notice. Ndio maana miguu inatufanya tusimuone huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea tembea tu kusalimiana, ni wakati wa ibada, badala uende kwa ibada umeingia kwa jirani. Kitambo masaa, kitambo uangalie saa, masaa ya ibada imepita. Haleluya! Fuatilia kwa Jehova, fuatilia, fuatilia kwa Yesu na utampata. Haleluya! Yeyote huwa anafuatilia mtu lazima upate. Ukiamua kufuatilia mtu, ukiamua kulifuatilia lazima utalipata. Haleluya! Maana you are very determined. Umekuwa determined, lazima nimfuatilie huyu Eunice, nijue mienendo yake vizuri, nipatane na yeye. Ukinifuatilia utanipata. Haleluya! Praise God. Lazima tukubali kufuatilia huyu Yesu. Hakuna mwenye alifuatilia akafuata tu. Mimi unajua, ndio maana waliitwa Christians because they looked like Kristo, Kristo mwenyewe. Walikaa kama Christ mwenyewe, ndio wakaitwa Christian, wakaitwa Wakristo, maana kila wakati wako na yeye. Akienda katika mlima wa Mizeituni wako na yeye, wakati wa kufundishwa wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine huwa wanangojea ibada ya saa 5, hataki ya mafundisho, hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia, ati wewe unajichagulia, utakuwa naenda ibada moja na huko mahali unaenda asubuhi, umeamka, umeketi kwa TV, umeanza kuwatch Afro Cinema. Afro Cinema itafika mwisho, haifikangi mwisho hiyo, si ndio? Nasemanga continues. Oh, praise God. Continues shortly after the break. Oh, praise God. Itaendelea mpaka Yesu akuje, na Yesu akija atakupata bila chochote, maana hukumfuatilia mafundisho yake, haujui chochote. Haleluya! Sijui kama utakuwa mmoja wa wale watakaa kwa TV wasikize matangazo, kuna watu wamepotea. Praise God. Au utakuwa wewe umenyakuliwa. Haleluya! Maana ukisikia hayo matangazo utakuwa hautanyakuliwa. Ndio maana Mungu ananena na sisi mchana wa leo akisema tufuatilie kwake. Kwake kuna mambo yote, kwake kuna usalama, kwake kuna suluhisho, suluhisho ya maisha, suluhisho ya kazi, suluhisho ya watoto inapatikana tunapofuatilia kwa Yesu. Haleluya! Fuatilie mama. Haleluya. Praise God. Unapokaa kwa Yesu vizuri, kila kitu, mimi naamini na ninaamini na ninaamini, huwezi kuja kwa hii madhabahu Sunday kama leo, umesikiza mafundisho, umeiandika vizuri, utoke hapa jioni uchukue kitabu uangalie hapa alisema nini, alisema nini. Kumbe tuliambiwa tusikose nini, tusipoteze tumaini.
Haya, mhubiri wa pili akasema nini?